Tafakari ya neno la Mungu Jumanne ya juma la 17 ya mwaka B wa Kanisa. Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 17 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 14 aya 17 hadi 22 na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 36 hadi 43. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya 36 hadi 43. Yesu aliwaaga makutano, akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, katika somo la Injili Kristo anatoa ufafanuzi juu ya mfano wa magugu baada ya wanafunzi wake kushindwa kuelewa maana ya mfano huu ambao umeelezwa katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi 30. Wapendwa katika Kristo, katika hatua za mwanzo za ukuaji wa magugu ilikuwa ngumu kutofautisha kati ya ngano na magugu. Katika hatua za mwisho wa ukuaji ilikuwa rahisi kutofautisha kati ya magugu na ngano, lakini katika kipindi hicho mizizi ilikuwa imeshikamana kiasi ambacho ilikuwa ni ngumu kung'oa magugu na kuacha ngano bila kung'olewa. Hivyo ngano na magugu ziliachwa kukua pamoja mpaka muda wa mavuno kufika ili ziweze kung'olewa pamoja na kuchambuliwa. Magugu na ngano vilikuwa vinafanana kiasi ambacho kiliwafanya Wayahudi kuita magugu ngano feki. Neno magugu linatokana na neno la Kigiriki ambalo maana yake ni kufanya uasherati. Na katika hadithi ambayo inayofahamika sana na watu ni kwamba neno magugu limechukua asili au chanzo chake kipindi cha maovu ambacho kilitanguliwa na gharika. Kwa kipindi hicho uumbaji mzima, watu, wanyama Na mimea vyote vilienda njia isiyo sahihi na kufanya uzinzi na kuzalisha kinyume na asili. Katika hatua za mwanzoni za ukuaji, ngano na magugu zilikuwa zinafanana sana, ambapo kulikuwa na wazo ambalo lilifahamika sana na watu wengi kwamba magugu yalikuwa ni aina ya ngano ambayo imekuwa vibaya. Ngano na magugu ilikuwa ngumu kuvitenganisha wakati vinapokuwa pamoja, lakini mwishoni vilitenganishwa kwa sababu nafaka za magugu zilikuwa kwa kiasi fulani ni sumu, zilisababisha kizunguzungu na magonjwa. Hata kiasi kidogo cha magugu kilikuwa na uchungu na ladha isiyo nzuri. Mwishoni zilitakiwa kutenganishwa kwa mkono. Hivyo katika hatua za mwanzo ilikuwa ngumu kutofautisha ngano, ila mwishoni zilitenganishwa. Kazi zilitenganishwa kwa kufanya kazi au pasipo kufanya hivyo, ilikuwa hamna budi madhara yake kutokea. Wapendwa katika Kristo, ufafanuzi wa mfano wa ngano na magugu, Yesu anatueleza kwamba ndani ya ulimwengu wetu wema daima utakaa pamoja na uovu hadi mwisho wa wakati. Wema na ubaya vinakuwa ndani yetu kwa sababu Mungu ana huruma na hivyo anatuvumilia. Ndiyo maana katika kukua kwetu wema na uovu vinakuwa na vinajidhihirisha ndani yetu. Mungu anaruhusu vyote vikue pamoja ili kuonesha huruma na upendo wake kwetu sisi wanadamu. Hivyo Yesu anatufundisha kuwa Mungu anawapenda watu wote, wema na wabaya. Ndiyo maana anaacha magugu na ngano vimee pamoja. Mungu hunyeshea mvua na kuwashia jua watu wote, wema na wabaya. Mimi na wewe ni nani hata tuwachukie jirani zetu, hata kama wana madhaifu? Wapendwa, tusipande magugu kwenye maisha ya watu wengine. Njia unayoipanda miiba leo, huenda kesho ukapita hapo ukiwa pekupeku. Saidia watu kuwa wema na sio kuwavutia kwenye maovu. Katika mfano huu, Yesu anatuonyesha jinsi hukumu inavyopaswa kufanyika na ni nani hasa anapaswa kufanya hukumu yenye haki. Inaonyesha kuwa kuna nguvu ya uharibifu duniani ambayo inatafuta na kusubiria kuharibu mbegu nzuri. Kuna nguvu ambayo inasaidia mbegu ya neno kustawi na kukua, na kuna nguvu ambayo kazi yake ni kutafuta kuharibu mbegu nzuri kabla ya kuzalisha matunda. Hivyo ni wajibu wetu kuwa macho daima na kujiweka chini ya mlinzi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusiwe wepesi katika kuhukumu. Wavunaji inawezekana lengo lao lilikuwa ni kujaribu kutoa magugu, lakini wangeweza kung'oa ngano pia. Hivyo hukumu inatakiwa kusubiria mpaka wakati wa uvunaji utakapowadia. Mtu atahukumiwa wakati wa mwisho, si kwa kuangalia tendo moja au hatua fulani katika maisha, bali katika maisha yake yote. Mtu anaweza kufanya kosa na kujitoa na kujiokoa mwenyewe, na kwa neema ya Mungu anaweza kufanya maisha yake yote kuwa ya kupendeza. Pia mtu anaweza kuishi maisha ya heshima na mwishoni kujikuta ameanguka katika dhambi. Hivyo hamna anayepaswa kuona sehemu ya kitu na kutoa hukumu ya kitu kizima, na hamna anayepaswa kufahamu sehemu fulani ya maisha ya mtu na hivyo kumhukumu mtu huyo kiujumla. Wapendwa katika Kristo, napenda kuwaalika tuwe wavumilivu katika maisha. Yule mkulima kama angeng'oa yale magugu, huenda angeng'oa ngano pia. Wapendwa, tusiharakie mambo, hasa pale jambo baya linapotokea. Mfano, mtu akikuchafua kwa matope, usiharakie kufuta mapema, utachafuka zaidi. Subiri yakauke na kazi ya kusafisha itakuwa rahisi zaidi. Hivyo ndivyo hekima katika, hiyo ndiyo hekima katika maisha. Hivyo mfano huu unatuasa mambo yafuatayo. Moja, ni tahadharisho kwetu kuwa hatupaswi kuhukumu watu kabisa. Mbili, ni tahadharisho kuwa mwishoni kutakuwa na hukumu ya Mungu. Hivyo tujitahidi kuishi vyema ili tukipewa hukumu yetu tufurahi kwa kuweza kuingia mbinguni. Tatu, Mungu anawapenda watu wote, wema na wabaya. Na mwisho, napenda kuwaalika tuwe wavumilivu katika maisha. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atujalie hekima, uvumilivu na busara ili tuepukane na kuwahukumu watu kwa maneno yetu ya kusikia kwa watu au maneno yetu yasiyokuwa na uhakika, ili tukwepe nasi kutohukumiwa na Mungu. Pia tuombe neema ya Mungu ili tuweze kujitayarisha vyema hapa duniani, ili baada ya maisha yetu ya duniani tuweze kuhukumiwa na Mungu vyema kwa kutupa kibali cha kuingia mbinguni. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Sisti Salvatori Swai kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.